Hi guys, karibu katika kipindi chetu cha CL Square Podcast. Kwa majina naitwa Jacqueline aka The Chosen One, na leo tena kama kawaida yetu tumewaletea mada nzuri, mada ambayo itakufundisha mawili au matatu. So kama we ni mwanandoa, sogeza kiti yako hapo ukae. Leo tunaongelea kwa nini ndoa za siku hizi hazidumu kama zamani. Unaona hapo zamani tulikuwa tunaona ndoa nyingi zinadumu, wamama zetu, mabibi walikuwa wanadumu yani kabisa, lakini siku hizi tunaona hawadumu. Sasa tunataka kujua ni kwa nini. Haya, niko na dada yangu hapa na atatupatia pia opinion yake ni kwa nini hiyo inaendelea hivyo.
Hello everybody, kwa majina mimi naitwa Nabintu, karibu sana, stay tuned. Ni mada nzuri sana dada Jacqueline. Naona umependeza, baridi nakuja lakini unaangaangaa tu kama kawaida.
Asante, na wewe umeng'aa kabisa.
Asante. Ni mada nzuri sana tena sana ya kujenga jamii na kujenga ndoa zetu kwanza sisi wenyewe.
Ndiyo.
Swali yako ni swali nzuri sana tena sana. Kwa sababu ya nini? Kabisa inahuzunisha sana.
Yeah.
Unaona mtu anaolewa baada ya miaka 2, miaka 3, unasikia ile couple fulani wameachana.
Wameachana.
Viko vinahuzunisha sana mpaka tunakuwa najiwaza ni kukosa maadhibisho ya mbele ya kwenda kwenye ndoa, wala ni kukosa kufunzwa vitu vya vile.
Yeah. Ndiyo.
So mimi kwangu kama vile mimi niko naona watu uko nakimbilia kuolewa, wanazania kuolewa njoo kwenda kufanya maisha.
Ndiyo.
Hawajui kama hata nyumbani kwao wanaweza fanya maisha. Juu kwenye ndoa kuna changamoto mingi sana. Kuna mambo mingi sana tena sana tena sana.
Okay.
Ndoa naomba uvumilivu. Juu kila siku kuna panda na kushuka.
Oh, yeah.
Unaona? Yeah. Kuna panda na kushuka, mwenyewe unajua umeolewa.
Okay.
So, kinaweza kusema ndoa za zamani, gisi umesema mbele ya wakati, zimedumu kuliko ndoa za sasa. Hiyo ni kweli 100% sure. Juu ndoa za zamani sijawahi kuona mamangu analia, sasa wamempiga, wamemnyanyasa, amna. Lakini ya leo nakuwa wamedivorce juu amepigwa, amedivorce juu amenyanyaswa, wanaenda kumafambati, ombati. Sijawahi kuvisikia kwetu, unaona?
Okay.
Yeah, mimi nasikia wamama wetu wamekuwa nafunzwa. Wanakuambia kwenda kuolewa sio kwenda tu kutembea. Unaona? Wanakuambia kwanza utaishi miaka midogo kwenu kuliko miaka utaishi kwenye ndoa yako. Maana kwenu unaishi miaka kidogo, unaenda kuishi sasa kwenye ndoa yako milele mpaka siku utakufaka.
Ndiyo.
Maana kule njo kwako na kwenu.
Yaani hadi kifo.
Hadi kifo ndio. Hata ndoa, hata kwenye Bible wanasema itawatenganisha ni nini? Ni kifo, si ndio hivyo?
Kifo. Aha.
Mimi nadhani kama vile wamama wetu walikuwa wanatii sana. Walikuwa watiivu.
Okay. Yaani unamaanisha sasa hivi sisi hatutii ama ndio nini? Maana ndoa zinavunjika vunjika. Na umesema hapo ndoa inakupanda na kushuka, ndio. Yaani hata ukipigwa unakaa tu humo ndani, ukifanyiwa kitu unakaa unatii tu mume wako.
Wow, mimi ndaweza kujibu dada Jacqueline. Mimi nasemaga mwanamke kupigwa hairuhusiwi.
Ndio.
Juu anasema hawezi piga kitu kile unapenda. Juu mwanamke ametoka kwenye mbavu wa mwanaume.
Kabisa.
Je, kwa nini unyanyase kitu kenye wewe mwenyewe unapenda? Kimetoka kwenye mbavu yako wewe.
Ndiyo.
Unaona? Mimi naona kupigwa sio vizuri, na akipigwa kuvunja ndoa sio solution. Unaona? Ni kuangalia ni wapi kwenye kuna kosa juu ya kurekebisha hiyo kutokupigwa.
Kurekebisha. Ndiyo.
Unaona? Wengine wanawake wanapigwa kwa sababu kuna kusudi zao. Bwana amesema na ameshatatarika. Bwana angali kuneno moja, ameenda kuneno 10. Hiyo hairuhusiwi.
Yaani yuko A, bwana yuko A, wewe umefika Z.
Yeah. Umeshika Z, haikuwaki kabisa.
Yeah. Anyway, yeah, so yani unamaanisha wanawake wa zamani walikuwa wanatii, yani walikuwa watiifu sana, na ndio maana ndoa zilikuwa zinadumu.
Yes.
Na pia walikuwa wanafunzwa.
Ndio.
Sasa siku hizi unaona ni kama tunakimbilia kwenye ndoa tu ama ni aje? Maanake juu 90% ya watu ambao wanaoana, wanaolewa, wana divorce.
Mimi kama mimi ni kusema kama Kunaona wengine wanaume wanakuka, mwanamke akishatii, kutii ni nini?
Mm.
Msikilize mume wako, umsikilize, uwe mpole, usiwe mkali.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Wanasema hakuna mkate ngumu kwenye chai. Hata iwe ngumu je, ukishatia tu kwenye chai ita melt, inapita na kuwa nyepesi, inapita na kuwa rahisi kula, unaelewa?
Awe. Aha. Mm.
Sasa kama vile mwanaume anakuletea vurugo,
Mhm.
usijibu kwa haraka, ikaa kimya, chunga usiku, mwende kitandani uongee. Lakini kuna wengine wanamke make haijafika hata saa 8, angali hata kazini ameshampigia mume wake simu, umefanya nini?
Mm.
Wewe hivi, wewe hivi. Chunga ukifika hapo utaona sio mtoto wako, ni mume wako.
Mhm. Yaani anaanza kumpea stress akiwa kazini.
Ndiyo, yeah.
Ah.
Atakuja kule na hasira. Kama ni mwanaume mwenye hajui control hasira yake, atakuja anaanza kupiga.
Mm.
Unaona?
Ndiyo.
Ndio maana unapashwa utii. Ndio hiyo yote inaenda katika utiivu. Unaona?
Mm.
Kuwa mkimya, kuwa mpole, jua maneno gani utatoa kwenye kinywani kyako kuambia mume wako, sio mtoto wako, ni mume wako.
Ndiyo.
Yeah.
Yeah, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli kabisa unasema, maana wanawake wengi naona labda wanawajibu waume zao kulingana na mi natumika na bwana pia anatumika, ataniambia nini? Unaona?
Wow.
So anakuwa sasa huyu bwana ataniambia nini wakati mi natumika na yeye anatumika? Unaona?
Ndiyo.
Lakini zamani pia unajua wamama zetu wametumika, wale wabibi wamama pia wametumika sana, maana walikuwa wanaenda shambani, anatoka shambani anarudi, anapika chakula, anaosha watoto, anafua nguo, anafanya kila kitu na bila kucomplain, hasemi hata chochote.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini hizi siku zetu tunaona ni 50-50. Yaani mwanamke kama mi naenda kazini lazima bwanangu pia
Kazi nyumbani.
afanye kazi nyumbani, apike, afanye nini, yaani tunagawana majukumu.
Mimi ndaweza kujibu hapo.
Mm.
Ndaweza kujibu hapo kama vile watu wanatumika ni watu wawili. So unaona mimi natumika jioni, natoka saa 9:30, narudi saa 5:30.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Unaona? Mume wangu naye anaenda.
Ndiyo.
Unaona? Example, wale wanatumika asubuhi, mume anaenda asubuhi, mke anaenda jioni.
Mm. Ndiyo.
Mke si uko nyumbani, si unafaa kazi tu za ndani.
Mm. Ndiyo.
Mume wako anakuja, chakula imeshakuwa tayari.
Mhm.
Akishafika si inabidi akule. Wewe uko kazini.
Ndiyo.
Je, atakosa kusaidia kutia watoto kwenye pijama walale?
Lazima, lazima ndiyo.
Lazima, si ndio hivyo? Atakosa kusaidia kusukula hata ule masahani na iko kwenye sink?
Ndiyo ataosha, si yeye ni mtu pia.
Ndio. Sasa imagine kuna wanawake wengine ameshinda nyumbani, mume anatoka kazini, hajapika, nyumba chafu, watoto wachafu.
Mm. Ndiyo.
Sasa unataka mume aanzie wapi?
Mhm. Imagine.
Juu amalizie wapi?
Wengine yani wanangojea waume wanasema sijapika leo, sitapika maana ni siku yake.
Wow.
Yani wamegawana hadi siku ya mwanaume wangu atapika, sijui, yani hata ashinde nyumbani, hata akiwa off, kama ni siku ya mume wake kupika lazima amngoja.
Oh my God. Kuna couple za hivyo?
Wapo.
My God. Hiyo inakuwa ni kuiga. Unaona?
Si tunaiga.
Hawakufunzwa na wazazi. Hiyo inakuwa ni kuiga.
Mhm.
Unaona? So na hiyo ingine ya kusema kama tuko 50-50, mume analeta mke analeta, kwetu Afrika vikuwaki.
Mm. Ndiyo.
Hakuna hiyo 50-50.
Hakuna kabisa.
Unaona? Juu kama mko na lengo moja kwenye ndoa yenu, hata mtumiki, hata mwanamke alete mshahara ya aje, kama iko tu na mwanamke mwenye anatii mume wake, ataleta ile mshahara, ambia mume wangu nimepokea kiwango fulani.
Mm. Mm.
Mume wake na mimi nileta kiwango fulani.
Mhm.
Tukamate 1,000 tutie kwenye saving, ingine 1,000 tununue vitu ya watoto, ingine nabaki tulipe mabill, ingine 50 yako na mimi 50 yangu, na mwezi naisha.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Njoo ndoa napasha ikue.
Yeah, inapaswa kuwa kabisa.
Na njoo ndoa ya baraka. Unaona?
Na unaona katika watu mkiwa hivyo mnajipanga kila kitu, yani mshahara wangu ni mshahara wako, wangu ni hivyo yani.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa wanawake wengi wanajua mshahara yangu ni yangu, ya mume ni yetu.
Ndiyo.
Unaona? Alafu hapo ndio kelele zinakuwa. Haswa sasa mwanamke akikuwa na mshahara kumliko mume wake, basi Hakuna heshima tena.
Mume wake. Kuna mi nasema ni mi sioni kama vile hakuwezi kuwa heshima. Kwa nini hakuwezi kuwa heshima? Haujawahi kuona?
Sio mtu anajiona yani amekuwa juu.
Oh my God, ni kukosa tu hekima juu ya nini?
Mm.
Hela sio kitu, pesa sio kitu.
Ndiyo.
Imagine litia kwa nafasi yake, wewe ulikuwa utumiki, yeye ndio anatumika na kulisha na kuvika, kila kitu anakupatia.
Mm.
Je, imagine sasa siku kama siku yeye anakosa sasa kazi, unamfanyia kitendo kia vile juu una mshahara kubwa, siku saa atakufukuzwa kazini.
Ndiyo. Mhm.
Je, eske utamunani? Utamsapoti kweli?
Si ndio unamweka Mario kabisa.
Sio vizuri.
Yaani una mtu, yani kila kitu atakufanyia. Atafanya vitu vyote vya, yani hata mtoto toa diaper, fanya hivi, unakuwa unamtuma kama mtoto wako.
Sio vizuri. Hata Bible inasema mwanamke mtiifu anajenga, mwanamke mpumbavu kabomoa nyumba yake kwa mikono hii mawili miwili kabisa.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Mwanamke unapashwa utii, na kutii sio upumbavu.
Mm.
Na mwanaume unapashwa upende mke wako, na kupenda inatokana kwa matendo.
Ndiyo.
Unaona, kupenda sio ya kupenda tu.
Mhm.
Sisi wanawake tunapenda matendo.
Yeah.
Unanunulia hata kakitu, tunaenda hata for lunch, for dinner, hiyo ni alama ya upendo.
Ndiyo.
Unaona, hautajiatande tu weye tu uchunge tu mwanamke lazima anitii. Je, atakutii aje kama muoneshi upendo?
Mm. Yeah, lazima umuoneshe.
Of course.
Mhm.
Na ndio maana divorce iko nakuwa mengi.
Mm.
Juu ya nini? Au muoneshi mke wako upendo. Alama ya upendo, unakuja nyumbani umeshasukua, umemsaidia kuosha vyombo, umemsaidia kuosha watoto, na iko napika na iko nafanya mambo mengine.
Yeah. Mm.
Mtakuwa na ile muda ya kukua nyinyi wali rahisi kirahisi kuliko yafanye vyote.
Yeah. Yeah, kabisa na saa hizo mmejipanga saa zenu, ukitoka kazini nitafanya hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu akitoka atafanya hivi. Unaona mmekuwa mmesaidiana nyi wote, mnatoka hata out, mnapelekana, yani mnakuwa pia na time yenu.
Ndiyo. Yeah.
Sio saa zote. Alafu sasa pia kitu ingine inatusababisha hiyo watu tunasahau simu.
Ndiyo. Yeah, hiyo ni kitu kibaya sana kabisa.
Yaani mke na mme wamekaa, kila mtu yuko kivyake.
Iko busy kwenye simu ya.
Kila mtu simu, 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 unaona? Tunasahau conversation, lazima tuulize, hatukushinda pamoja labda. Labda si wote tumeenda kazini, tunarudi, tushughulikie watoto, tupike, tufanye nini, wakule, wamelala, kila mtu unakuwa kwa simu.
Ndiyo. Ndiyo.
Haujauliza mwenzako ameshindaje, kuna nini imemtokea ama yani hakuna hata hiyo maongezi.
Ndiyo. Ndiyo. Na hiyo ni mi naona kama vile couple ya vile sio couple nzuri, unaona?
Mm.
Couple ya vile sio couple nzuri. Watu wanapasha kulearn, mnajifunza kupitia mambo mengi, unaona?
Ndiyo.
Mnaangalia wapi tunapasha tujenge, tuongeze juu tuendelee.
Mm. Ndiyo.
Unaona? So unaona kama vile imagine haijawahi kufikia siku moja unaenda vacation.
Mm.
Unasafiri.
Ndiyo.
Mume wako anabakia nyumbani, unaenda maana tuseme unaenda we mwenyewe, mume anabakia nyumbani na watoto.
Mm. Mhm.
Siku unarudi, aoneka kuna kwa mwaka change.
Of course.
Tena mapenzi naongezeka, umemumisi, make amkukua pale saa yote saa yote saa yote.
Juu sijui amja
Unaona?
Mm.
Na njoo hiyo inakuwa nafanya unaona mwanamke labda mshachokana. Ah, si tutaongea chumbani. Niko kwenye TikTok na iko kwenye Instagram.
Mmechokana. Mm.
Hairuhusiwi. No, inaruhusiwa, me kwangu mimi sio vizuri.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Haina kwenda kwenye restaurant ndio kwenda tu date mnatoka.
Hapana.
Nyumbani kwenu mnaweza kununua tu, mnatia tu vitu tu vya romantic, nyinyi wewe na mume wako mnakula romantic na watoto wenu na mnaongea, mna share story.
Mhm. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Na mapenzi inaongezeka.
Inaongezeka, eh.
Inaongezeka.
Mhm. Hiyo ni kweli.
Kuna wengine wanaume, kuna siku moja tulikuwa kanisani, mchungaji akasema hivi, kila mwanaume, kila mwanamke, kila mwanaume atumie mke wake message ya kusema I love you.
Mm. Mm. Mhm.
Akatumaka message. Kisha mama akasema, akaandika umedanganyika namba. Juu hajawahi pata message kama vile ile.
Oh my God.
Unaona?
Ehe.
Sio vizuri.
Yeah.
Sio vizuri.
Mhm.
Wanaume mnapaswa mjirekebishe. Unaona? Sio mwanamke tu ndio anapaswa atii juu ajenge ndoa yake.
Mm. Ndiyo. Mm.
Mwanaume mwenyewe na unapaswa ufanye uongezee pale matunguu na tomate kwa sababu ndoa idumu.
Ndiyo.
Sio tu I love you siku ya Valentine's Day.
Mm.
Valentine's Day inapaswa kuwa kwenye nyumbani kwenu kila siku na kila saa.
Yeah.
Unaona?
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli unasema, maana unajua Sometimes wanawake, mi naweza sema hata sometimes unaweza kuwa si tu wanawake, hata wanaume na pia sisi wanawake, unajua mara nyingi wanawake tunangojea tu, mwanaume aanze, mwanaume aseme, unaona.
Yeah. Mhm. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Pia sisi tunaweza tukajituma.
Ndiyo.
Unaweza kuwa kazini, tunakuaga busy sometimes, kuna wengine hawaruhusiwi hata kuchukua simu, lakini ile kuna kuaga break hata 15 minutes, 30 minutes.
Mhm. Ndiyo. Kwa simu, ya. Break time. Mhm.
Hiyo 15 minutes unaweza chukua simu yako na unamuandikia, "Hey babe, unaendelea?"
Andikia mume wako.
Hiyo jina unamuita, kani chéri, kani babe, kani nini, unaendelea aje, uko bien, umekula, yani vitu kama hizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, na yeye akiona anakuwa na furaha, na yeye next time of course atafanya hivyo hivyo.
Mhm. Atafurahi, ndiyo. Atakuandikia, ndiyo. Hiyo ni kweli kabisa.
Tusiwe wanawake tunabidi pia tuchangamke, tusikuwe tu tunangojea eti lazima mwanaume afanye, lazima hakuniandikia so mi siwezi mwandikia, hajaninunulia kitu siwezi mnunulia.
Hiyo ni kweli. Mwanaume tu. Mm-mm. Ndiyo. Mwandikia, ya. Ndiyo.
Anza wewe.
Juu ndoa sio competition, sio mashindishano.
Ndiyo.
Niwe na mume wako sio mashindishano. Mko pale juu ya kufunzana, ume learn something mzuri, unamletea naye anachukua, na muna build, mko mna build kila siku.
Yeah.
Na ndoa haibidi kuwa boring.
Exactly.
Ifo ndoa inapasha kuwa inachangamka kila siku, mnakuwa na mambo mazuri mazuri, nyipya kila mpya kila siku. Naelewa, ya.
Na unakuwa hata unaiga kwa wengine, iga, angalia hata.
Ngine, ndiyo, kuiga sio vibaya, ya.
Alafu unajua siku hizi tumeshaletewa YouTube, tumeletewa Google, kila kitu.
Ndiyo. Mhm.
Unaweza tu type kila kitu kenye unataka, una type, hey, inafanywa aje, inakuonesha, unasoma na wewe unaenda una practice.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ndiyo kabisa. Kuiga sio vibaya kama ni kizuri.
Kizuri.
Kizuri kukiiga sio vibaya.
Ehe.
Ya. Mhm.
Ukiiga vitu za hivyo it's okay, lakini sio kwenda kuiga ule fulani alijibu mme wake vibaya na mimi ndapandia wangu kwa kichwa, ama mwenzangu amenunuliwa na mimi lazima ninunuliwe.
Ndiyo. Wamemunulia hivi. Ndiyo. Na mimi nataka. Mhm.
Hapana.
Ndiyo. Hiyo ni kweli. Juu kuna wanaume wapole, unaona. Kuna wanaume wengine mke wake anaweza mjibia, anakamata ile subira.
Yeah.
Anakamata hekima. Lakini mwingine mwanaume atakupiga hata hadharani.
Atakupiga kabisa.
Alikukosea kukosea. Mwenyewe umeanza, unaona. Hakuna mwanaume anapenda kwa mshushe mbele ya watu.
Of course.
Unaweza enda chumbani unafahamu mtu unataka, lakini hapana mbele ya watu, mbele ya watoto. Unaona? Inabidi unamheshimu na unatii na kuomba Mungu.
Yeah.
Mungu ndio mweza yote. Unaona?
Haswa hiyo kabisa, hiyo ndio namba moja.
Yeah. Mungu ndio mweza yote. Hakuna kitu kingine asitakimbilia wapi, unaenda kumenye majirani nini na nini.
Amna.
Kila mtu ana probleme zake kwenye ndoa yake. Kila mtu kuna matatizo.
Nao wajirani ukiwakimbilia au marafiki wanakutangaza kesho, hao ndo watakuwa namba one kukusema, huyu hivi, huyu hivi, unaona.
Ndio wanakuharibishia. Yeah. Ndio, ni kweli kabisa. Mhm. Mhm.
Lakini ukimkimbilia Mungu, unamuonesha matatizo yako, Mungu anajibu maombi.
Ndio, kabisa. Ndio, na kuna mwingine, kuna ingine couple ilikuwa ina, walikuwa kwenye YouTube, walikuwa wanaongelea, nilikuwa nawafuata.
Yeah.
Aseme kwa nini wanawake wengi mkishaolewa kabla mjazaa mapenzi yanakuwa mingi sana, lakini mkishazaa kabla unapatia watoto wote mapenzi yote.
Mapenzi. Yeah.
Mimi kwangu kama vile mimi nimeielewa na imeshanifikia. Unaona kama vile imagine mwanaume anabidi kupendwa ndio, na mwanamke naye anabidi kupendwa.
Ndio. Kupendwa.
Mnatakiwa mpendane.
Yeah.
Sasa imagine kuna watoto wawili watatu. Kila kitu ni way from A to Z. Mume akusaidii. Je, eske mtapata hiyo muda kabisa kuikaa aseme hata 50 minutes wala 20 minutes pamoja muikae mkule?
No.
Na hii muda kukimbia kimbia kwa nani Marekani nchi ya kigeni.
Hakuna.
Inabidi msaidiane, ndio mtapata hiyo muda ya kusema watu wameshalala, tuache ta movie hata for 30 minutes.
Na si to have a time yetu.
Time yetu. Unaona? So mwanaume unasema eti watu wanakuja, mwanamke wakishaolewa mapenzi na ama kwa watoto, inabidi na wewe mwenyewe ujiangalie, je, nasaidiaka mke wangu? Juu tukomboe muda, ifike ikuwa na sie muda wetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? Hiyo ndio inapasha uwezekana. Hapana sema oh, tukishazaa hawatupendi tena, wanapatia watoto mapenzi yote, sisi hatujulikani tena kwenye nyumba.
Hadi unajua juu ya hiyo kuna couple ingine mpaka waliamua hawahitaji watoto. Yaani tusizae,
Juu ya hiyo tu wivu. Imagine.
wanaona tukizaa mapenzi yetu itapungua.
Imagine.
Tutaenda kuigawa kwa watoto, so it's better tukae hivyo kama watakaa tu na hizo umbwa nini hivyo tu.
Ah.
Wamepasha kukaa kwanza chini, wanafikiria, je, eske mume wangu unanisaidiaga? Juu tukomboe hiyo muda, tuko na muda wetu mimi na wewe, wala je, tuangalie wapi suluhisho?
Lakini pia si nadhani tu kuna wanawake wengine sijui kama ni nini, inakuwaga tu akishazaa
Anajiachia.
Yani anaona amefika kabisa.
Hiyo mada tutaileta kabisa.
Tutaileta, anajisahau.
Tunapasha tuilete juu ya nini, inabidi mwanamke sio kuzaa njo maana tuseme umemaliza mwili yako unapita na iachia, hapana. Tunapasha tulete hiyo mada tuiongelee.
Hiyo lazima.
Tuko wazazi sisi wote, sio aseme tuko hapa juu ya kujaji mtu, tunasaidiana.
Yeah.
Moja mbili tatu najua na utachukua, tunasaidiana.
Ndio.
Unaelewa?
Yeah. Hiyo ni kweli ambayo nasema.
Yeah.
So tumefika mwisho wa kipindi yetu, na kama uko na comment, kama uko na wazo, unaweza ukatuandikia hapo. Tuna appreciate na tunapenda opinion zenu.
Ndio.
Kila mara tunahitaji opinion zenu, comment zenu zinatupatia motivation. So please guys, don't forget to like, share, comment and subscribe. Until we meet again, bye.
Bye.